Wamefungwa nyumbani, taifa haliwezi kuumia mara mbili. Sisi jana wananchi tuliumia kwa sababu walituangusha ndugu zetu, walituangusha sana Simba kwa sababu tulikuwa kwenye uzalendo. Wananchi walikuja kuwashangilia Simba lakini wamerudi na maumivu. Haiwezekani na leo timu nyingine ingefungwa, ingekuwa dharau. Na sisi hatujakubali kufungwa safari hii nyumbani kwetu. Hakuna timu iliyotufunga nyumbani kwetu. Na tunasema Mamelodi, wananchi watambue, Watanzania waelewe, Mamelodi atolewe ugenini. Mamelodi siku zote anatolewa nyumbani kwao. Msimu uliopita alitolewa na Wydad Casablanca, ambapo alienda ugenini wakacheza, nafikiri walitoka 0-0 au kama sikosei 1-1. Ile sare walivyoipata wakarudi kwa Madiba, ikapigwa mbungi ikatoka 2-2. Hapo safari yake ikaisha bila kufungwa, walitoka bila kufungwa. Safari hii ikafungwa na TP Mazembe. Leo ametukuta Mamelodi hatupo kwenye quality yetu, na pia tumekosa baadhi ya wachezaji wetu. Hatusemi ndo chanzo, lakini wangekuwepo leo alikuwa anakufa goli 4.
Kwa hiyo kwa maneno yako tuseme Mamelodi safari yake imeishia hapo.
Hatuwezi kusema imeishia, lakini tunakwenda kumtoa. Sasa tukimtoa sijui ataishia hapa, sijui ataendelea, itajulikana huko kwa Madiba. Lakini sisi tunakwenda kuhakikisha kwamba tunamfunga. Tukipata goli moja kwa Madiba ni sawa na magoli mawili. Mamelodi atakuwa na pressure sana kuliko Yanga. Na sisi Yanga tunacheza vizuri sana tukiwa away kuliko tukiwa home. Lakini tumelinda heshima ya home. Huko ni huko huko, atakayotokea huko ni ya huko, tunayasahau huko huko.
Kushukuru sana sana.
Studio. Hakuna wanachochambua.
Hapo.
Wanapochambua wanaangalia quality ya timu moja. Yani mchambuzi anakaa akili yake inawaza kwamba Al Ahly ashapigwa goli 5 na Mamelodi, basi Yanga atoboi.
Tuna
Huu ni upumbavu. Naongea upuuzi.
upuuzi kabisa.
Kwa sababu ya nini? Unapomchambua Allende, unamchambua sijui Mvala, unamchambua Shalulile, unaacha kumchambua Baka.
Vipi kuhusu Baka?
Kwa nini umchambui Aziz Ki? Kwa nini umchambui Pacome?
Kwa nini muda?
Kwa nini umchambui Muda? Huu sio upendeleo. Kazi haifanyiki. Kwa hiyo wachambuzi wachambue mchele, uchambuzi waache. Sasa hivi studio watu waachie huyu, wamwache mwalimu Yanga, waniache mimi, wamwache Papa Ahmed huyu hapa.
Kuelekea katika mchezo wa marejeano Afrika Kusini, unautazama mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa mgumu lakini mchezo utakuwa mwepesi. Mamelodi atakuwa nyuma yetu sisi. Mamelodi ndio atakuwa na off kuliko timu nyingine. Tukienda kucheza nao wale. Sisi tunaenda kwa kutafuta goli la ugenini.
Kaka, unajua kama kuna advantage eh?
Alhamdulillah hatujaruhusu, hatuna goli lolote la ugenini walilopata Mamelodi. Tunaenda kule kusaka goli moja la ugenini, tujue tunafanyaje. Na inshallah nusu finali sisi inatuita. Kocha amefanya sabu kamaliza mpaka alitaka ingie mwenyewe na mabaunsa wake. Fanya masiara, anawainua wanapasa wanarudi, anawainua wanapasa sio mchezo shekhe.
Kanyanyua mpaka bouncer leo.
Mokwena,
Kaka
Mokwena akacheza na Gerard Mkude ambaye nyuma wao kumsikia. Mara mwisho Jonas Mkude kucheza wao nakumbuka.
acheza nini? Jobu kamficha.
Lakini Jonas Mkude anazima, anaondoka tunacheza.
Shauri kwa subiri sabu.
Shalulile which on target amepiga? On target ipi kwa Djigui Diarra? Anasifia William anacho screen protector. Mambo ya upuuzi. Wachambuzi mnafanya kazi gani? Vyeti vya nini? Kwa nini mmemchambua William yule goalkeeper afu mnamwacha Djigui Diarra? Umeona ubora wa Diarra?
Mvala amefanya save.
Unawakimbia wachambuzi. Mimi nimeganda hapo Sheikh Sefu kazifanya. Asifiwe Diarra. Kwa nini William?
Kwani Diarra hajasevu?
Ifike kipindi tuwaamini wachezaji wetu na tuiamini ligi ya Tanzania imepanda. Sio tu jina Mamelodi, yani kwamba Mamelodi ashacheza na Al Ahly, Al Ahly kashapigwa 3, basi Yanga anapigwa.
Kwa hiyo simu natuchukulia kama Al Ahly
Jamani,
Godi Yanga msimu uliopita mmechezesha vichapo vingi sana ugenini,
kwamba wanyonge wanyonge tu. Na bado hatujamaliza. Hata msimu huu kuna vichapo viko ugenini. Tuna advantage, tuna advantage.
South Africa Marumo Gallants walipigwa, basi Mamelodi Sundowns inaenda kupigwa kwake.
Pale pale tulipiga pale Marumo na tutaenda kupiga na Mamelodi pale pale kwao.
Masandawana.
Yaani huyu Mamelodi sisi tunamtoa kwenye mashindano.
kwamba mjamalizana naye mnamtamani sana,
Kaka, sisi watu tujamalizana naye na ni ng'adu kwa ng'adu. Yaani ajue hapa anavongoa yeye na sisi tunangoa. Yaani wao kama wanaondoka kesho, sisi alfajiri ya kesho kesho hiyo tunaondoka nao.
kwa watashtuka mko wote Afrika
Yaani wakifika na sisi tumefika, tupo.
chai wote.
Hakuna mipango mingine yote watafanya. Yaani wakinywa chai tunakunywa chai wote South Africa.
Godi wakati Madunduka na Mongoli wakati wanacheza jana walimsahau paka wao.
Kudadadeki.
Paka amekata ile kamba.
Nasikitika sana.
Anakuja kumwangalia Jonas Mkude anacheza nini? Anasikia ladha kwa wananchi. Eh bwana,
Kwa nini
Yaani ule usafi wote tuliofanya hatukumuona.
yule alikuwa kwa chini unajua.
Ndugu zetu sio watu wazuri. Yaani sisi tulijua kabisa kuna vitu vyao wamesahau. Ngoja tusafishe. Yaani ule usafi wote tunafanya na Ally Kamwe, lakini paka
Yule bwana sijui alijificha wapi.
hawa jamaa wanatisha. Madunduka kwenye ulozi ndugu zangu mko vizuri.
Wa Minyau, wa Mongoli. Inshallah.
shukuru sana matokeo ya
Matokeo mazuri, sio mabaya. Kucheza na Mamelodi wao ndio wanaopoteza muda. Kwa hiyo kwetu matokeo mazuri, hatuna ubaya wowote.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, hatuwadai wachezaji, viongozi hatuwadai, mashabiki wa Yanga niwapongeze. Wamekuja wamevaa jezi zinazostahili uwanjani. Tumeshangilia kwa nguvu zote. Hii ndio timu yetu.
Hakuna ambaye anadaiwa.
Hamna mtu anayedaiwa. Tukitolewa, yani nikwambie kitu. Kama tukitolewa South Africa tumetoka kiume. Umeelewa? Ila jana kuna mtu kafa kikike. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sisi tunaenda South. Mwaka jana South tumepata matokeo na mwaka huu tena tutapata matokeo. Tunacheza tarehe 5, tarehe 6 tunaandika barua tukamaliza game Misri. Simba hawana uwezo.
Yaani mnaicheza tarehe 5 alafu mnanyoka.
Tunaenda Misri, tunaenda kuwamalizia wale ndugu zetu.
Kwa nini mnaenda na matumaini makubwa?
Hawana uwezo wa kucheza mashindano kuingia nusu. Umeelewa? Wameona saizi Yanga anataka kuingia nusu, anakufufulia makaburi. Mwaka 61 Simba aliingia nusu finali. Vitu hivi hatuvitaki. Tuongee fact. Wakubali wameshindwa, wenzetu wanaweza. Watuache tuendelee na safari.